Andika tu, vyovyote itakavyokuwa, ni lazima nielekee kwenye hatima yangu. Hayo maumivu ni ya muda kitambo, kuna mambo mazuri yako mbele yako. Hiyo dharau, maneno unayoyasikia, unayoambiwa ni ya muda kitambo, kuna heshima Mungu anaiandaa. Kanisa, Yesu asifiwe. Kwa kusonga mbele ni safari ya kuelekea kwenye nini? Kwenye hatima yako. Na kwa kuwa ni safari ya hatima yako, basi maamuzi ni yako mwenyewe, kubaki hapo ulipo au uchague kusonga mbele bila kukatishwa tamaa na changamoto za hii safari ya imani. Kwa kuwa ni safari ya hatima yako, basi maamuzi ni yako mwenyewe, kubaki hapo ulipo au uchague kusonga mbele bila kukatishwa tamaa na changamoto za safari yako ya imani. Nilisema wiki iliyopita, safari ya kuelekea kwenye mafanikio yako ina changamoto nyingi sana. Hautaifikia kirahisi, bali utakutana na vikwazo. Mungu aliwaambia Israeli ya kwamba mnaenda katika nchi nzuri. Aliwaahidia hivi. Anasema niwaokoe na mkono wa Mhiti na Mkanaani na Myebusi, na kisha niwapeleke katika nchi nzuri iliyojaa maziwa na asali. Pamoja na kwamba ni Mungu aliwaahidi, lakini haikuwa jambo rahisi katika hiyo safari. Yesu na atukuzwe. Haikuwa jambo rahisi. Ndio maana katika sura hiyo tuliyoisoma ya 14 na mstari wa 15 walifika mahali wakawa na changamoto. Haleluya. Ukisoma ile sura ya 14 mstari wa 9, mstari wa 9, Wamisri wakawafuata nyuma yao. Umeona eh? Farasi zote na magari yote ya Farao, askari zake na wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepiga pale karibu na bahari karibu na Pi-Hahirothi kukabili Baal-Sefoni. Jina la Bwana ibarikiwe. Sasa unaweza ukaona wametoka kule Misri, safari wanaelekea, si ndio? Ndio tunaita safari yenye hatima, si ndio? Lakini hapa katikati wanakutana na kikwazo. Farao aliwafuatilia. Sikiliza, shetani hatakata tamaa na wewe, ataendelea kukufuatilia, maana anajua wewe akikuachia uendelee na hiyo safari unaelekea kuzuri. Kwa lazima atakukatisha tamaa. Njiani utakutana na vikwazo. Wiki iliyopita nilisimulia sana swala la vikwazo walivyokutana navyo. Yawezekana wewe unasoma shule, una malengo ulionayo, lakini kuna vikwazo viko mbele yako. Katika hiyo safari ya kufikia hatima yako, jiandae kukabiliana na vikwazo. Kanisa, mnanielewa? Hii ni safari ya kwako mwenyewe, kwa ni maamuzi yako uendelee mbele au baki pale unalia, unahadisia maumivu kila siku. Jambo la pili, kusonga mbele ni safari ya kuelekea kwenye hatima yenye mafanikio, utoshelevu na utimilifu. Usiache hata punje moja, andika. Kusonga mbele ni safari ya kuelekea kwenye hatima yenye mafanikio, utoshelevu na utimilifu. Kusonga mbele ni safari ya kuelekea kwenye hatima yenye mafanikio, utoshelevu na utimilifu. Maana yake nini? Maana yake mazuri yako kule tunakoelekea. Ndio maana unatakiwa tu kukaza mwendo kuendelea na hiyo safari. Kwa sababu hata kama utaamua kurudi nyuma haitakusaidia. Bado utakutana na magumu zaidi. Haleluya. Sasa hapo ulipofika, maandiko anasema hivi, hapo tulipofika Na tuendelee hapo tulipofika. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuamua kusema hivi, ninanyosha, sitarudi nyuma, nataka nifikie lile Mungu ameniahidia katika maisha yangu. Haleluya kanisa. Kusonga mbele ni safari ya kuelekea kwenye nini? Kwenye hatima yenye nini? Maana kuna hatima zingine hazina mafanikio. Mara zote uelewe, mtu anayeishi maisha bila Yesu, hatima yake haina mafanikio, ni hatima mbaya. Sasa ambao tumekubali kutembea na Yesu, tunaelekea kwenye hatima yenye mafanikio, utoshelevu na utimilifu. Kwa hiyo songa mbele, endelea, kazana. Magumu hayaepukiki, magumu haya, yani hayo yote unaoyaona ni changamoto zinazotamani kukurudisha nyuma. Kanisa, Yesu asifiwe. Safari hii ya kuelekea kwenye hatima yako inahitaji sana uvumilivu, utii, maana ina maumivu mengi. Safari hii ya kuelekea kwenye hatima yako inahitaji sana uvumilivu. Andika hiyo, ni pointi muhimu sana. Inahitaji sana uvumilivu, utii, maana ina maumivu mengi. Hii safari ina maumivu. Kasome wana wa Israeli mpaka wanafika nchi ya ahadi, ni mambo mengi waliyapitia. Kwa jina la Yesu, shetani asikukwamishe kwa kukupa dozi ya usingizi, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Songa mbele. Yatamani mafanikio, ila usimkosee Mungu. Narudia, yatamani mafanikio pasipo kumkosea Mungu. Wale waliokuwepo kwenye mkesha, nimebarikiwa sana. Kuna watu waliitikia kweli. Hongereni, jipigieni makofi. Nilikuwa nafundisha kweli. Zilikuwa kweli sijui ngapi? 7 sijui ngapi? Zilikuwa ngapi? 10. Kweli 11 kuhusu pesa, kuhusu mafanikio. Yaani unachohitaji, usikubali kurudi nyuma. Sio, umenielewa? Kwa sababu watu ukirudi nyuma watakuumiza. Sasa wewe amua kusonga mbele. Amen. Hakuna kurudisha frame. Hata kama imebaki na dawa ya mswaki peke yake, uendelea mbele. Yaani hakuna kusema mimi nimechoka, afadhali nirudi kijijini. Kijijini wataenda kukuroga, na jinsi ulivyo na sura nzuri imenona namna hiyo, watakumaliza. Maana watakuona wewe kitoweo. Haleluya. Nani ananielewa? Kwa hiyo hii safari inahitaji nini? Uvumilivu. Yaani ili uweze kufikia ndoto yako inahitaji sana uvumilivu. La pili, inahitaji utii. Kwa nini utii? Utii ndio mlango wa kupokea yale Mungu anataka. Isaya 1:19 anasema mkikubali na kutii mtakula nini? Kwa katika hii safari yako ya kufikia hatima yako nzuri unahitaji uvumilivu. Isaya 1:19 inahitaji uvumilivu, lakini la pili inahitaji utii. Inahitaji utii. Na la tatu, Roho wa Mungu ananisikiliza hapa. La tatu, kusikia sauti yake. Unahitaji sana kuwa na haya mambo matatu unapotembea kufikia hatima yako. La kwanza, uvumilivu. La pili, utii. La tatu, kusikia. Kusikia. Kwa sababu kusikia ndiko kutakakopelekea ufanye maamuzi. Sasa inategemea unasikia nini na unasikia kutoka kwa nani. Kuna vyanzo vingine vya kusikia sio vizuri, vitakuchosha na kukukatisha tamaa. Na Ibilisi alivyo wa maajabu, atataka usikie yale yenye kukukatisha tamaa Yale ya Mungu atakufanya usiyatamani hata kuyasikia. Leo naomba nikwambie, tamani sana kusikia yaliyo ya Mungu. Tamani sana kusikia yaliyo ya Mungu. Kila siku iendayo kwa Mungu, tamani kusikia Mungu ana habari gani. Kanisa, Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, siku zote tamani kusikia Mungu anasema nini. Ukikinai kusikia, umekinai kupokea. Tamani kusikia. Sasa wanadamu walivyo, mambo mabaya ndio wanaopenda kuyasikia. Yaani hizo story mbaya, akisikia tu jambo baya, miguu yake yote pa, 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 anaenda kushuhudia mabaya. Masikio yake, unajua masikio ya wanadamu yanatamani kusikia mabaya mabaya tu. Na kuna watu wametega masikio yao wasikie mambo mabaya kuhusu wewe. Na mimi nakutangazia hawatasikia mabaya kwa jina la Yesu aliye hai. Wako wanaotamani wasikie mabaya, umeharibikiwa, mambo yamekuharibikia mjini, waanze kusema tulisema sisi, tulisema sisi. Nasema hivi, watayaona mema ya Bwana yakikujia. Mwambie jirani yako, watayaona mema ya Bwana yakitujia. Yaani kuna watu wana roho mbaya duniani hapa. Yaani akisikia tu unaumwa, sherehe kwake. Akisikia tu umepata cha kupata, yani kodi ya nyumba umetishiwa, sema he, si ulisema mlokole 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 nini? Nataka niseme songa mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu hawezi kukuacha. Mwambie jirani yako, watakutelekeza wote, lakini Mungu hawezi kukutelekeza. Mguse jirani yako, mshike mkono, mwambie wewe, watakutelekeza wote, lakini sio Mungu wa maachilio. Mwambie sio Mungu wa Pokaisi hata kutelekeza. Yeye hawezi kukusahau. Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Amekuita kwa jina lako. Anakujua unaitwa Bosco Crispin, anakujua. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Yeye amesema upitapo katika maji mengi, lakini lazima upite. Si umeona Biblia imesema upitapo, lazima upite. Kwa hiyo usianze kufunga na kuomba usije ukapita kwenye maji mengi. Lazima utapita tu. Hata Danieli alifanya maombi ya mkini asije akatupa kwenye tanuru la moto, lakini alitupa ili Mungu akapata kujidhihirisha. Sema amen. Kuna wakati mwingine Mungu anawaachia maadui zako kama wafanye sherehe. Kabla hawajaanza sherehe, Mungu anatokea, anasema mimi ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Wanaandaa pilau ya bure, hawataila. Wako wanaokuandalia ubwabwa eti washerehekee mauti yako. Ululu, hafi mtu wewe. Mwambie jirani yako, sifi bila kutimiza maono ya kuzaliwa kwangu. Gusa jirani yako, mwambie sifi bila kutimiza maono yangu. Lazima nitimize kile Mungu amekusudia. Niko kwa ajili ya kusudi la Bwana. Hakuna atakayeniondoa bila Bwana. Sitaondoka kwa mpango wa wanadamu. Sitaondoka kwa kurogwa wala kwa kugongwa na gari. Sitaondoka kwa silaha yoyote. Kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa. Na kila ulimi utakao nihukumu mimi utahukumu kuwa mkosa. Hilo ndio neno la Bwana kwa watu wa Bwana. Alafu nasema yeah! Imana ishimwe. Mko wazima. Mwambie jirani yako, yaani unavyoniona hivi, mimi nimefanya maamuzi, nasonga mbele. Wako wengi wanizuiao, maana wapo wanaokuzuia. Wakorintho wa kwanza pale 16:9. Safari hii ina vikwazo vingi. Wako ambao wanatamani uharibikiwe, na sisi kama watumishi wa Bwana tunatangaza mazuri juu ya maisha yako. Maana nimeambiwa kuwatangazia habari njema wasio na habari njema.
Utafika tu, mtu wa Mungu. Yaani kuna siku watakushangaa, walikufukuza una gauni moja, watashangaa siku wakikuona. Sema amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 9 anasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, nao wako wengi wanipingao. Naona mlango wa kwenda Kanaani ulishafunguka, mlango wa uponyaji ulishafunguka, mlango wa baraka zako ulishafunguka, lakini wako wengi wa kupingao. Haleluya! Jifunze kukung'uta maneno ya wabaya wako kila siku. Yaani kabla hujalala unasema yoyote aliyenitamkia maneno mabaya leo na yafuta kabla sijalala. Unajua ukilala bila kuyafuta hayo walioyatamka usiku yatafanya kazi, kwa sababu usiku Ibilisi ndio anafanya kazi zake. Giza limeruhusiwa kutawala usiku. Kwa usiku kabla hujalala, futa maneno mabaya yote uliyotamkiwa na watesi wako. Asubuhi unapoamka tena, tamka maneno hayo, nafuta kila neno baya, maana Biblia inasema hawalali isipokuwa wametenda mabaya. Yamkini wakati umelala, kuna wengine walikutana njia panda, wakaanza kulitaja jina lako. Sasa naamka asubuhi, ninafuta yote uliyoyasema usiku, hata kama niliyaota kwa njia ya ndoto, nikaota maneno vitu vibaya, na vifuta vyote kwa damu ya Yesu. Sema amen. Alafu najisema mimi ni mwana wa Mungu ambaye natembea na Mungu. Sema amen. Nani ananielewa? Kwa hiyo ndio safari yetu tulionao. Jambo la tatu, mchakato wa kuendelea mbele unahitaji maamuzi thabiti. Mchakato wa kuendelea mbele unahitaji maamuzi thabiti. Maana yake maamuzi magumu. Yaani ili uweze kufikia utukufu wako, maana kila mmoja na utukufu wake. Ili uweze kufikia huu utukufu wako unahitaji kufanya maamuzi magumu kabisa. Ukifanya maamuzi ya legelege, maamuzi ya kujihurumia, hutafika. Yaani unahitaji maamuzi magumu. Unajua hata kujenga nyumba kunahitaji maamuzi magumu. Haleluya. Usifikiri kwamba utakuja tu kupata hela rahisi rahisi uanze kujenga. Unahitaji maamuzi magumu kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mchakato wa kuendelea mbele unahitaji maamuzi thabiti. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu katika safari hii kuna vikwazo vingi sana. Kuna vikwazo vingi sana. Angalia wana wa Israeli walioyapitia. Wakafika pale kwenye bahari ya Shamu. Oh, wanageuka nyuma hivi, wanayaona majeshi. Bado shetani atafuatilia maisha yako. Bado atatamani. Unajua shetani ni kama fisi. Nani anamjua fisi? Hata kumuona kwenye televisheni tunayo ni kumjua. Maana yawezekana wewe hujawahi kumuona. Sisi wengine tumemuona. Ni mnyama mmoja wa ajabu sana. Ndio maana anahusishwa na mambo ya uchawi. Ndio maana nashangaa watu utasikia uwanja wa fisi. Wewe ungemjua fisi alivyo wewe. Sisi tukiwaambia hapa uwanja wa sifa, wengine wanasema ni fisi tu. Basi wewe ni fisi mwenyewe. Haleluya. Fisi ni mnyama wa ajabu sana, yaani ana sura mbaya. Sisi tuliozaliwa kwa wafugaji tunaelewa. Yaani usiku ukisikia fisi amevamia kwenye zizi, yaani ni mnyama wa ajabu sana. Unaweza ukamkimbiza hapa na pale, akifika ukisimama na yeye anasimama. Ukianza kurudi na yeye anaanza kurudi. Ukimmulika na tochi hivi unaona macho manne. Ndipo watu wakasema, ukiona fisi ujue ni uchawi. Sasa fisi alivyo wa maajabu, huwa hakataki tamaa. Mpaka kuna kucha watamkuta yuko pale, anaamini kwamba inawezekana kabisa huyu ng'ombe atatoka nje atampata. Haleluya. Huwa halikati tamaa. Roho ya fisi ni mbaya. Mwambie jirani yako roho ya fisi haifai. Haleluya. Unajua roho ya fisi ni ya kukaa kuvizia vizia mzoga utakaopita. Ndio maana unaonaga watu wanakaa kwenye milango milango wanavizia vizia. Nini roho la fisi hilo? Umepata huo ufunuo? Hiyo ni roho ya fisi. Kwa sababu fisi kazi yake ni kuvizia vizia. Sio, umenielewa?
Sasa fisi huyu alivyo wa maajabu, ukiwa unatembea mathalani ni usiku, jioni jioni, mimi nishawahi kukimbizwa na fisi. Ni wakorofi sana hawa jamaa. Bwana atusaidie. Siku moja nilikuwa natembea. Sasa kumbe mimi nikifanya hivi, kwa giza giza, unajua sisi tulizaliwa maporini maporini huko, yani hata tochi hauna, tochi ni macho yako, utajijua mwenyewe. Na utashangaa kule vijijini unaendesha baskeli na ni giza toto, lakini unaendesha na unafika. Sasa mimi natembea namna hii, kumbe nikifanya hivi mkono nikirudisha hivi, yeye anafanya hivi, anataka kudaka mkono. Sasa nageuka hivi namuona nyuma yangu, nichota mchanga nikaanza we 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 we, fisi huyo, piga makelele kweli. Lakini nikaenda tu mahali kajificha, na karibia nyumbani hivi naona tena nyuma yupo. Haleluya! Unapotembea hivi, yeye anaamini mkono utakuja kuchomoka siku yote. Kwa hiyo unapofanya hivi, yeye anarukia hivi, atakufuata mpaka nyumbani. Anaamini huo mkono unaweza ukadondoka saa yote. Kwa mfano wale tuliozaliwa vijijini, unaenda kununua mafuta hata huko kwenye chupa, si ndio? Anaamini ile chupa utaidondosha tu. Kwa hiyo yuko tu nyuma yako. Ukisimama anapunguza mwendo, ukiendelea anaamini ile chupa itafanya nini? Haleluya. Hii safari ina vikwazo vingi. Yako yanayotamani kukumeza njiani. Wakiona kabiashara kako kanaanza kuinuka, tayari maneno yanaanza. Huyu amepata wapi? Mtaji amepata wapi? Ndio Freemason wenyewe. Hivi nyie mnataka kuniambia Freemason wana nguvu kuliko Mungu tuliye naye? Yaani wao wana hela kuliko Mungu tuliye naye. Ukiamini kwamba utajiri wote unatokana na shetani, utakuwa umeshindwa. Mwambie jirani yako, ukiamini kwamba hela zote zinatoka kwa shetani, utakuwa umeshindwa. Yesu na atukuzwe. Kwa sababu katika safari hii kuna vikwazo vingi sana. Kwa sababu katika safari hii ya kuendelea, ya kuendea hatima yako imejaa misukosuko mingi. Yaani usifikiri utapenya kirahisi mwanangu. Usifikiri ni swala la kutabiri tabiri tu, nimeona pale unapokea. Hata kama mnabii atakutabiria kwamba unapokea, usitegemee kwamba vitakuja kirahisi. Kuna gharama lazima ulipe. Amen. Sasa kama Mungu amenipa kukufungua wewe bibi harusi, sasa ukajibwetekee tu hata kuomba uombi, sura inakaa ngumu ngumu, hakuna atakaye kuelewa.
Tari, tari.
Hata Biblia yangu inasema Esther aliposikia kuna fursa ya kwenda kuolewa kwa mfalme, alifanya maandalizi ya miezi 12.
Oh, Jesus.
Watu wanamtengeneza, wanaweka vizuri sura yake, yale mabonde mabonde yale wanayafukia.
Baba, Ndio.
Sasa baba ametabiri naenda kuolewa, basi ujikaliage tu na sura ngumu hiyo.
Hapana, jamani, sio hivyo.
Yesu oye! Lazima ukae vizuri.
Amen.
Haleluya. Malkia Esther akaenda kujiandaa. Aliposikia kuna fursa, akachangamkia fursa. Lakini ikabidi wawepo watu wameandaliwa wa kumtengeneza Malkia Esther. Miezi 12 hatoki nje kuzuura zuura, kuunguzwa na jua. Yuko kwenye maandalizi. Yale magaga yale wanasugua yaondoke. Oh, haleluya. Sasa we bibi harusi wangu leo niliyekutabiria hapa, anza kuchekicheki miguu, kusiwe na
Magaga.
Yaani kusiwe na ile yale matuta ya kupanda viazi yale, kwamba viazi umekomaa mpaka hali zinapasuka.
Aha. You are talking.
Binti zangu mnanisikia?
Amen.
Yaani usiniambie kirohoroho tu, kirohoroho tu.
Ah.
Jitahidi kuwekaweka mambo yakae vizuri.
Yaani baba tunakuelewa.
Jamani mnanipata? Yaani usikae tu mimi yoyote atatokea. Yoyote nani?
Nani huyo anatokea?
Mwenda wazimu. Jamani binti zangu mnanielewa? Jitahidi tu hata kama ni fungu la nyanya unalofungaga kichwani, jitahidi kuliweka likae vizuri. Amen.
Amen.
Mfalme Ahasuero alipomwona, aliwaona wakipita pale wadada wengi Wenye malingo yao, wengine wanatoa mimacho, wengine wanajaribu kucheka, mfalme wala hacheki, wao wanakenua meno wala hakenui meno. Lakini alipopita yeye aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Na nakwambia binti, sio tu mafuta ya duniani, mafuta ya Roho Mtakatifu yanakusafisha. Kama walikuchafua kwa maneno yao, uonekane una sura kama ya fisi, sura kama sura ya ngedere, sura sui kama ya nyau, sura kama sura ya kobe. Leo una sura ya Bwana. Haleluya! Una sura ya Mungu, umeoshwa kwa damu ya Yesu, utaonekana sasa. Na mimi naachilia upako wa mvuto juu yako. Mbona hamtaki kusema amen? Kama una mtu anasinzia karibu yako, hama na kuruhusu hama, atakuroga hivyo. Ukikaa na anayesinzia atakuambukiza ugonjwa. Yesu asifiwe. Jamani, tusalimiane hewa.
Hallelujah.
Amen. Nenda kaonekane basi. Safari hii ina vikwazo. Unajua hata wakati wa Malkia Esther walitokea wanawake wengi pale. Katika kila jambo kuna competition.
Yes.
Huwezi ukafanikiwa hiyo biashara yako, kuna washindani wako pale pale. Wewe wanakuchekea, hey, dada Rusi biashara yako, wakitoka ni Rusi, ha, wateja wote kwake tu. Hilo neno tayari ni ushirikina. Kuna watu ambao hawatamani kuona chochote kizuri kwenye maisha yako. Usifikiri kila mtu anayekuchekea anakupenda. Wengine wana roho mbaya, wako hivyo tu na roho mbaya zao. Haleluya. Na watu wenye roho mbaya huwa hawafanikiwi. Yanakaaga hivyo tu na roho mbaya hivyo hivyo. Matokeo yake wanazeeka, wanaanza kuongea peke yao kwa sababu ya roho mbaya zao. Uzeeni huko nalikuta inaongea peke yao kwa sababu ilikuwa lisengenyaji. Kwa sasa yale aliyokuwa anatamkia kwa wenzake anamrudia yeye. Pe mkono jirani yako. Mwambie jirani yeye, sina kupenda. Situpendane. Si baba yetu ndio huyu huyu. Alafu mwambie tugonge tano za upako basi. Na mwingine hajagonga, ambaye hajagonga mfate kamgongeshe kwa nguvu. Mwambie wewe sijakuona ukigonga na mtu yoyote, we gonga hapa. Hao hapo wamekaa, si wanapendana, si yani wako tu wamekaa, wala hata wasalimiani, hata waongei, wote wanatazamana tu kama asubuhi. Kanisa, Yesu asifiwe. Kuna vikwazo. Kuna nini? Yaani mpaka ufike kwenye, kwa mfano wewe ni mwanafunzi unasoma, mpaka uweze kufika mahali na wewe uanze kukaa kwenye kitu unazunguka zunguka hapo, unasema wewe kaleta ile faili pale, bosi saini hapa. Kuna safari ndefu. Kuna safari ndefu. Inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Saa nyingine utalazimika kusoma mpaka usiku wa manane. Saa nyingine utalazimika kwenda library, fukua na kufukua mavitabu, fukua na tafuta reference za watu wengine waliwahi kusema nini. Yaani unatoka mle na kwenye library yenyewe kuna mavumbi, ukitoka mle unapiga chafya macho mekundu, lakini una kitu unaking'ang'ania, kuna kitu unataka upate. Sema haleluya. Sio rahisi. Sio rahisi. Mpaka ufike mahali una duka la kueleweka. Yaani una biashara na wewe sasa ni binadamu katika binadamu. Yaani una kitu umekiweka, una mjengo wa nguvu uko pale. Inafika jioni unakaa kule juu, unakuwa unaangalia watu chini kule wanapita. Haleluya. Na wewe unanyosha miguu, unatikisa miguu, nasema hakika Yesu ni Bwana. Ukikumbuka ulikoanzia maisha, kwenye chumba ambacho kinakwambia utake usitake, wakati wa kupita mlangoni uwe na adabu, inama. Yaani hata kama upendi, ukifika tu mlango huko passport size lazima ubonyee. Umeishi kwenye maeneo huko na kujua mwenyewe. Yaani huko kwenye bafu ukienda kuoga lazima ufanye mazoezi ya kuchuchumaa, maana ukinyoka namna hii watakuona wote wanaopita kule. Ni safari ndefu. Ni safari ndefu.
Yaani mpaka utoke kwenye kile choo cha kukaa namna hii, alafu kuna wengine wanakuzomea chini hapa. Ni safari ndefu. Haleluya. Mpaka ufike mahali sasa na ukitokea namna hii mpaka watu wanasema ah, ah, ah. Unajua sasa hivi hata ukitokea hakuna anayestuka. Ni kawaida tu. Watu wana take easy. Lakini wakati unakuja, yani ile tu akijua na fulani atakuwepo. Kuna watu watakuja kwenye hiyo kongamano sio kwa sababu ya kongamano, kwa sababu na fulani atakuwepo. Natamani ufike wakati uwepo wako uweze kutikisa wengine. Sema amen. Yaani ufike wakati uwepo wa mwana wa Mungu, yaani wanaposikia ya kwamba na Esther Fredrick katika wahubiri tutakao kuwa nao, na Esther Fredrick atakuwepo, watu waseme ni yule tunayemjua ama ni mwingine, lakini jibu ni yeye. Haleluya. Lakini mtu wa Mungu, misukosuko hii inaweza kukuzuia. Misukosuko imebeba mambo haya mawili. La kwanza, andika. Andika hivi, misukosuko siku zote imebeba mambo mawili. Jambo la kwanza, kukuchelewesha. Kukuchelewesha. Misukosuko iko pale, inawezekana kukuchelewesha. Yaani ulitakiwa ufike mapema, ulitakiwa ufanikiwe, lakini kuna vitu vinainuka, kuna mambo yanatokea ili kukuchelewesha. La pili, kukuzuia kabisa usifike. Kukuzuia kabisa usifike. Kukuzuia kabisa usifike. Jamani, kama wewe huku ndani una uwezo wa kusoma na kuandika, alafu wengine ni wanafunzi na waona, alafu uandike, huo nao ni utukutu. Mefi, kwa nini uandike? Eh? Haleluya. Kuandika itakusaidia kwenda kujisomea. Yesu oye. Kwa misukosuko imebeba mambo mangapi? La kwanza, kuchelewesha, si ndio? Kwa jina la Yesu, vinavyokuchelewesha tunavikataa kuanzia leo. Sema, roho zinazonichelewesha nazikataa kuanzia leo. Vita, unajua hivi vitu vinatokea kama masiara. Wewe unaweza ukaona kama masiara. Naomba Roho wa Mungu akusaidie. Unajua hata ninapofundisha hivi unapambana na vitu vingi. Ndio maana nashangaa mwingine analala usingizi. Ni roho tu za kumchelewesha chelewesha tu. Unajua haya maroho ya kulalalala kila wakati, wakati mwingine ni mapepo. Mwambie jirani yako, hizi roho za kusinzia uweponi mwa Bwana mengine ni mapepo, wala sio uchovu. Hivi unaweza ukasinzia uweponi mwa Mungu kweli? Hivi kwa mfano leo Mama Samia akakuita pale pale Ikulu, utasinzia kweli? Yaani hata kama umekesha usiku kucha kwenye maombi ya kufukuza majini, ukaitwa Ikulu pale kwa rais, utasinzia wewe? Si utatoa macho yako mita 12,000. Kwanza utakaa vizuri. Wewe unafikiri kwa Mama Samia utakaa ovyo? Yaani utakaa vizuri, maana unaongea na nani? Mheshimiwa. Mbona wewe unaongea na Mungu alafu kiasalasala tu? Muulize jirani yako, kwa nini unakaaga kiasalasala mbele za Mungu? Je, unakaa tu kama uko na shemeji yako? Kaa vizuri. Mwambie jirani yako, kaa vizuri mbele za Mungu. Haleluya. Safari hii inahitaji ugangabare. Wanasema kazi ya mgambo ni kufanyaje? Kazi ya jeshi, si ndio? Kugangabare. Sasa subiri mimi narudi atakusimulia. Haleluya. Na mimi namshukuru Mungu, huku ndani wanafunzi wanaendelea mbele zaidi. Eh? Na binti yangu jana alikuja kafurahi mwenyewe. Yaani niliona furaha yake aliyokuwa nayo. Hongera sana. Anaenda 5. Hongera sana.
Alafu naenda Songea huko, utakula ligandu utaelewa tu. Na nyingine nini? Ligandu na nini?
Chikandi.
Chikandi. Unakijua chikandi? Nilienda huko kwa wakwe zangu, sasa wakaniletea nini? Inaitwa nini hiyo? Ndio ligandu. Di nini? Lile la kukusanya vile vitu vidudu vile. Nini? Likungu. Sasa.